Popote pale ulipo mtizamaji wa Sports Vibe, huu ni uwanja wa kupata taarifa kadha wa kadha za kimichezo ambazo zinazidi kuchomoza na kujiri viwanjani. Cha kufanya huo wa kwanza kuzipata taarifa zetu, hakikisha kwamba una like, una comment na kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia mwenzetu na uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka moja kwa moja. Mimi ni Emmanuel Gaspar, Instagram Emmanuel Gaspar_255. Una uwezo pia kunifollow pale nami nikakufollow back, alafu tutashare yale mengi ya kimichezo moja kwa moja. Na taarifa ambayo inaisogeza kwako ni kutoka ndani ya mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2020-2021, kikosi cha Simba ambacho kocha wa Simba Pablo Franco amesema kuwa muda wa wiki moja aliyokaa ndani ya timu hiyo amegundua mambo mengi ambayo yalimpa mzuka, huku akiwatoa hofu mashabiki kwa kuwa kwa aina ya kikosi alichonacho soka ni burudani litapigwa na matokeo mazuri yatapatikana. Pablo aliyasema hayo hiyo juzi saa chache kabla ya kuondoka kwenda kule Mwanza kwa Ruvu Shooting, huku akisisitiza kwamba angependa kupata matokeo mazuri kwenye michezo yake ikiwemo mchezo huu ambao alifanikiwa kupata matokeo ya magoli 3-1, lakini alisisitiza kiufundi amegundua mambo mengi ndani ya kikosi cha Simba ya kumbeba. Kocha huyo raia wa Hispania alisema kwamba Simba ina wachezaji wengi wenye vipaji na wana uwezo wa kucheza soka mbali zaidi, na licha ya mafanikio aliyopanga kuyafikia ndani ya klabu hiyo, pia anataka kuwa daraja la kuwaendeleza wachezaji wengine wa soka la juu zaidi. Tunaenda kwenye mchezo wa kwanza, anatamani kuweka rekodi ya kuwa mwanzo mzuri na kuvuna pointi 5, kwani itatengeneza hali ya kujiamini na kushindana zaidi kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, alisema Pablo, na kuongeza kwamba nilifurahi kuonana na wachezaji wangu wote na wale waliokuwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Ndani ya muda mfupi nilipata nafasi ya kufanya mazoezi mbalimbali pamoja na kuongeza nao. Kila mmoja ameonyesha hali ya ushindani na kutaka kuwa bora zaidi ya mwenzake. Muda huu mfupi ambao nimeona ndani katika kila nafasi kuna wachezaji si chini ya wawili wanaocheza kama si wote wapo wa viwango sawa, na nimefurahishwa na ushindani wao ambao unaweza kutumia vyovyote kati yao na kupata matokeo yatakayowapa furaha mashabiki, alizungumza kocha Pablo Franco kabla ya kuelekea kule Mwanza ambapo ukitizama baada ya mazoezi ya takriban wiki moja ambaye alikuwa ndani ya kikosi cha Simba, amefanikiwa kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa awali ambao kikosi cha Simba ilikuwa inacheza na ilifanya kikosi cha Simba kuzidi kuwasogelea watani wao Young Africans, ambao ukitizama mchezo wao ambao walikuwa nao dhidi ya Namungo, walitoka sare ya goli 1-1. Hivyo ukitizama kwa sasa hivi kikosi cha Simba kinazidi kuwapumulia watani wao ambao walikuwa wamejikita kileleni mwa ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League msimu wa 21 2022. Hivyo ukitizama kwa sasa hivi tayari kocha Pablo amekuja na ameanza kukitizama zaidi kikosi chake. Ukitizama ndio mchezo wake wa awali kwenye michezo ya mashindano ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ndio mchezo wake wa awali ambao amefanikiwa kupata takriban ushindi wa magoli 3-1. Na ukitizama approach yake ni kocha ambaye anaamini zaidi. Kama umejaribu kufuatilia vizuri mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, ni mchezo ambao Simba zaidi ilikuwa inatafuta matokeo ya mapema zaidi. Ukitizama ni kikosi ambacho kilikuwa kinasaka matokeo mazuri kipindi cha kwanza na ilifanikiwa kufunga magoli 3, magoli ambayo ilifungwa na Meddie Kagere pamoja na Cape Dennis. Kipindi cha kwanza yote alikuwa amepachikwa langoni. Hivyo ukitizama ni timu ambayo kwa sasa hivi ina uwezo wa kupata matokeo, kupata ushindi zaidi ya magoli 2 zaidi kipindi cha kwanza, na ukitazama kitu ambacho amefanikiwa kwa 100% hivi ukitazama.
Mtu kama Pablo pamoja na benchi lake lote la ufundi inaongezea sasa ari ya kujiamini zaidi na kufahamu kwamba tayari kikosi walichonacho ni bora na kina uwezo wa kuwapatia matokeo mazuri kwenye michezo mbalimbali. Na pia ukitizama wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Simba ni wachezaji ambao ni wazuri. Ukitizama maingizo mengi mapya ambayo yapo ndani ya kikosi cha Simba ni maingizo ambayo ni mazuri, ni maingizo ambayo bado yana nafasi kubwa zaidi ya kufanya zaidi ya pale ambapo wamefanya kwa sasa hivi. Ukitizama michezo mitano ya awali ambao walianza kusuasua, lakini ukitizama mchezo wa raundi ya sita dhidi ya Ruvu Shooting ulikuwa ni mchezo ambao unawapa zaidi hali ya kupambana, hali ya kujiamini, na isitoshe kwamba kwa sasa hivi kuna kocha mpya kwamba kila mchezaji anatamani apate nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Profesa Pablo. Hivyo kuna ulazima wa wachezaji kujituma kwa namna yote ile ili kupata matokeo mazuri, na ndicho kilichoonekana ukitizama watu kama wakina Jonas Gerard Mkude ambao tumewamiss kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, tumewamiss ndani ya pitch ya kikosi cha Simba pamoja na Stars. Kuna kitu cha ziada ambacho alikionyesha, kuna ari ya kupambana kwamba anafahamu kwamba kuna kocha mpya, kuna ulazima wa mimi kumshawishi ili nipate nafasi moja kwa moja kwanza kwenye kikosi chake cha kwanza. Hivyo ukitazama wachezaji wa Simba walikuwa na ulazima wao kupambana kwa namna yote ili kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo wa kwanza ambao alikuwa amekaa kwenye benchi kocha Pablo. Na ukitizama sasa Pablo mwenyewe amezungumzia ubora wa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba. Amezungumza kwamba wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Simba hamna mchezaji ambaye amemzungumza kwamba yupo chini ya kiwango au hafai kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Ukitizama amewakubali na kusema kwamba ni wachezaji ambao ni wazuri, kuanzia wakina Duncan Nyoni, wakina Erasto Edward Nyoni pamoja na wachezaji wengine wote ambao wanakipiga ndani ya kikosi cha Simba. Kuna ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuichezea klabu ya Simba na pia wana uwezo wa kuiwakilisha Simba kwenye michezo mbalimbali ikiwemo ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup pamoja na michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo kwa nchi ya Tanzania ukiachana na mchezo ambao Simba watakuwa nao dhidi ya Geita Gold Sports ambao unafuata, ukitizama mchezo mwingine mkubwa ambao watakuwa nao ni mchezo wa tarehe 28 dhidi ya Red Arrows ya pale Zambia. Na ukitizama ni mchezo ambao Simba wanahitajika kupambana kwa namna yote ile kupata matokeo mazuri, mchezo ambao utapigwa tarehe 28 pamoja na mchezo ambao utapigwa tarehe 5. Na ukitazama baada ya hapo watakuwa na mziki mwingine dhidi ya watani wazao kikosi cha Young Africans. Hivyo kuna ulazima wa wachezaji kupambana, kuna ulazima wa benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema pamoja na uongozi wa klabu ya Simba ili kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali. Na ukitizama Pablo amewakubali wachezaji wa Simba kwamba ni wachezaji wenye ubora mkubwa, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuisababisha Simba ipate matokeo mazuri kwenye michezo mbalimbali na kuipeperusha bendera ya nchi ya Tanzania kwenye michuano mbalimbali ambayo Simba inashiriki. Hivyo wachezaji ambao wapo wana uwezo wa kuisaidia vyema Simba kupata matokeo mazuri moja kwa moja. Hii ni Sports Vibe, uwanja wa kupata taarifa kadha wa kadha, mkusanyiko pamoja na uchambuzi ya kinifu. Cha kufanya huwa kwanza kuzipata taarifa zetu, hakikisha kwamba una like, una comment, kusubscribe bila kushare story zetu, uweze kuwa mwanafamilia mwenzetu na uweze kupata taarifa kadha wa kadha pindi tunapozisogeza kwako moja kwa moja. Pia kwa update mbalimbali za michezo tufuatilie kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja tu Sports Vibe, ukatufollow pale then ukapata update mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Emmanuel Gaspar, Instagram Emmanuel Gaspar _255.